Mashambulizi ya anga ya Israeli yameua watu 18 kule Gaza. Watu 18 wakiwemo watoto 8 wameuawa kwa mashambulizi ya anga ya Israeli katika ukanda wa Gaza usiku wa kuamkia leo hii Jumanne. Watu wengine kadhaa wamejeruhiwa katika mashambulizi hayo. Maafisa wa Palestina wamesema kuwa watoto watatu pamoja na mama yao wameuawa katika shambulizi la anga la Jumatatu usiku kwenye kitongoji cha Tufali kwenye mji wa Gaza, na watu wengine watatu hawajulikani walipo baada ya shambulio hilo kutokea. Wizara ya Afya ya Gaza imesema kuwa shambulizi jingine la usiku limemuua mtoto mmoja, wanawake watatu pamoja na mwanamume mmoja huko Gaza. Aidha, katika eneo la kusini mwa Gaza, watu watano wameuawa mapema leo hii Jumanne asubuhi katika shambulizi la Israeli. Taarifa za maafisa wa hospitali ya Nasser huko Khan Yunis imeeleza kuwa miongoni mwa waliouawa ni mwanaume mmoja pamoja na watoto wake watatu pamoja na mwanamke mmoja. Watu wengine watano wameuawa na wengine kadhaa wamejeruhiwa katika shambulizi la anga kaskazini mwa Ukingo wa Magharibi. Jeshi la Israeli limetangaza kuwa limelenga na kushambulia eneo ambalo linatumiwa na wanamgambo wa Kipalestina kufanya shughuli zao katika kambi ya wakimbizi ya Nusrat na kwamba eneo hilo limeharibiwa kabisa. Kulingana na taarifa za Palestina, wanasema drone ilifyatua makombora kadhaa dhidi ya kundi la watu wakati wa shambulio hilo siku ya Jumatatu jioni. Ahmed Saleh, mkazi katika kambi hiyo ya Nasr, ameelezea jinsi mashambulizi hayo yalivyotokea. Anasema saa 8 usiku tulisikia filimbi ikipigwa na ghafla shambulizi. Sekunde 5 tu baadaye mlipuko mwingine ukasikika. Nilinyanyuka kuangalia kinachoendelea na mlipuko mwingine ukatokea. Hatukujua la kufanya, tuliogopa sana, sote tulitoka ndani ya nyumba, alifafanua Rahimu. Hata hivyo, maafisa wa Palestina hawajasema iwapo waliouawa katika mashambulizi ya Israeli ni raia au wapiganaji. Israeli imekuwa ikisema kwamba inajaribu kutowadhuru raia na inaishutumu Hamas kwa kuwaweka raia hatarini kwa kupigana kwenye maeneo ya makazi. Wakati huo huo, ikulu ya Marekani imesema kwamba mapigano makali kati ya Israeli pamoja na Hezbollah mwishoni mwa juma hayakuvuruga mazungumzo ya kusitisha mapigano huko Gaza. Msemaji wa Baraza la Usalama la Mataifa la Marekani, John Kirby, amewaambia waandishi wa habari usiku kwamba hapakuwa na athari kwenye mazungumzo mjini Cairo. Kirby amesema hatua ilipigwa wakati wa siku 4 za mazungumzo ya ngazi ya juu ambayo yalikamilika bila kuwepo makubaliano ya kusitisha mapigano kwa muda mrefu na kuachiliwa kwa mateka. Katika hatua nyingine, Umoja wa Mataifa pia umesema amri ambayo ilitolewa mara 16 mwezi huu na jeshi la Israeli kuondoka katika wakazi maeneo hayo imesababisha Wapalestina kujibana kwenye maeneo madogo zaidi. Hilo limechangiwa pia na kusitishwa kwa huduma za kituo cha kutoa misaada ya kiutu cha Umoja wa Mataifa. Hata hivyo, shirika la Umoja wa Mataifa ambalo linatoa misaada kwa Wapalestina la UNRWA bado linatoa huduma za afya na misaada mingine. Hayo yanajiri wakati ambapo waziri wa Israeli mwenye siasa kali za mlengo wa kulia anasema kwamba atajenga sinagogi kwenye eneo la msikiti wa Al-Aqsa huko Yerusalemu. Matamshi ya uchochezi ambayo yameibua ghadhabu kubwa. Itamar Ben-Gvir, waziri wa usalama wa Israeli, amekiambia kituo cha redio cha kijeshi kuwa iwapo itawezekana atajenga sinagogi kwenye eneo hilo. Hayo yanaendelea huko Gaza. Mpenzi mtazamaji, twende moja kwa moja mpaka Sudani ambapo tunaambiwa kwamba bwawa limeporomoka nchini Sudani na kusababisha vifo vya watu 30. Takribani watu 30 wameuawa baada ya kuporomoka kwa bwawa la Albert nchini Sudani kutokana na mafuriko yaliyosababishwa na mvua kubwa ambayo inanyesha nchini humo. Hayo ni kulingana na taarifa ya Umoja wa Mataifa. Ikinukuu mamlaka katika eneo hilo, wanasema Umoja wa Mataifa umesema wakazi takribani watu 50,000 wameathirika kutokana na mafuriko hayo na kwamba idadi hiyo ni ya eneo la magharibi mwa bwawa hilo la Albert. Anakuambia kwa sababu eneo la mashariki haliwezi kufikiwa. Bwawa hilo liko umbali wa kilomita 40 tu kaskazini mwa Port Sudani, eneo lenye majengo ya serikali, wanadiplomasia, mashirika ya kisiasa na mashirika ya misaada pamoja na makazi ya maelfu ya watu ambao wamekimbia makazi yao. Katika ujumbe ambao amewatumia wafanyakazi wake kwa njia ya mtandao wa kijamii wa WhatsApp, Omar Essa, mkuu wa halmashauri ya maji katika jimbo hilo la Red Sea, amesema eneo hilo halitambuliki na kwamba mabomba ya umeme pamoja na maji yameharibiwa vibaya. Mmoja wa maafisa wa eneo hilo amesema kati ya watu 150 mpaka 200 hawajulikani walipo. Afisa huyo ameongeza kuwa aliona miili ya wachimba migodi ya dhahabu pamoja na vipande vya vifaa vyao vilivyoharibiwa katika mafuriko hayo na kusababisha maafa hayo na uharibifu. Uharibifu mkubwa umetokea katika mji wa Derna mashariki mwa Libya mwezi Septemba mwaka jana, wakati maji ya mafuriko yaliposababisha maporomoko kwa mabwawa, kusomba majengo na kuwaua maelfu ya watu. Bwawa hilo ambalo lilikuwa ni chanzo kikuu cha maji katika mji wa Port Sudan, ambao ni makazi ya bandari kuu ya bahari ya Shamu, pamoja na uwanja wa ndege ambao unafanya kazi, ambao pia hupokea bidhaa nyingi zaidi za misaada ambazo zinahitajika nchini humo. Katika taarifa, chama cha mazingira cha Sudani kimesema mji huo unakabiliwa na tishio la uhaba wa maji katika siku zijazo. Hapo siku ya jana, jopo la kazi la msimu wa mvua nchini humo lilisema kwamba watu takribani 132 wameuawa kutokana na mafuriko kote nchini humo, hii ikiwa ni idadi ambayo inaongezeka kutoka kwa watu 68 wiki mbili zilizopita. Kulingana na mashirika ya Umoja wa Mataifa, wanasema mvua za mwaka huu zimesababisha takribani watu 118,000 kupoteza makazi yao. Na mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba viongozi wamekutana mjini Kongo kujadili ugonjwa wa Mpox. Shirika la Afya Duniani WHO limesema kwamba linahitaji dola za Kimarekani milioni 135 katika kipindi cha miezi 6 ijayo ili kukabiliana na mlipuko wa ugonjwa wa homa ya nyani ambao unasababishwa na virusi vya Mpox. Mkurugenzi mkuu wa WHO Tedros amesema katika taarifa mjini Jumatatu jana kuwa mlipuko wa Mpox katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na mataifa jirani inaweza kudhibitiwa na kuzuiwa kabisa, lakini kufanya hivyo kunahitaji mpango mpana na ulioratibiwa kwa hatua. Mpango wa utayarifu na uitikiaji wa WHO uliozinduliwa siku ya Jumatatu unatazamiwa kutekelezwa katika kipindi cha kuanzia Septemba 2024 hadi Februari 2025 na unakadiria mahitaji ya ufadhili wa dola milioni 135 kutekeleza. Mwanzoni mwa mwezi huu wa Agosti, WHO ilitangaza dharura ya afya ya kimataifa baada ya kuongezeka kwa visa vya virusi hivyo vya Mpox nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambacho kimesambaa nje ya mipaka ya taifa hilo tangu wakati huo. Mnamo Agosti 19, waziri wa afya nchini humo alisema kwamba walitarajia kupokea dozi za kwanza za Mpox wiki hii kufuatia ahadi kutoka Marekani pamoja na Japani. Lakini alipoulizwa iwapo Kongo itaanza kupokea dozi hizo wiki hii, mkuu wa kikosi kinachoshughulikia Mpox nchini Kongo, Chris Kasita, aliliambia shirika la habari la Uingereza la Reuters kuwa bado kuna michakato kadhaa ya kufuatwa. Alisema mamlaka ya udhibiti wa dawa ya Kongo inahitaji kuwasiliana na kampuni ya Denmark ambayo inatengeneza chanjo hiyo kwa miongozo kabla ya chanjo kuwasili nchini humo, na kuongeza kuwa bado wanasubiri. Bavarian Nordic ni moja ya kampuni chache za dawa zilizopo na chanjo ya Mpox kwa sasa, imesema katikati ya mwezi Agosti kwamba ilikuwa imekiarifu kituo cha kuzuiwa na kupambana na magonjwa katika bara la Afrika CDC kwamba inaweza kuzalisha dozi milioni 10 za chanjo kufikia mwishoni mwa mwaka wa 2025. Ilisema kwamba inaweza kuwa tayari sambamba na dozi milioni 2 mwaka huu. Hapo siku ya jana, serikali ya Ujerumani ilisema itatoa dozi 100,000 za chanjo hiyo kwa mataifa ambayo yanayoteseka na ongezeko la visa vya Mpox, ambazo alisema zitatoka kwenye shehena ya jeshi lake na kutolewa katika kipindi cha muda mfupi. Msemaji wa serikali ya Ujerumani Stephanie aliwaambia waandishi wa habari kuwa lengo ni kuunga mkono juhudi za kimataifa za kudhibiti Mpox katika bara la Afrika. Stephen pia alisema Ujerumani itatoa msaada wa kifedha kwa WHO Pamoja na kuwasaidia washirika katika bara la Afrika kupitia muungano wa chanjo pamoja na Gavi.